Kwanza ni Watanzania kwanza kuwaelewesha kwamba pengine mchezo ni eneo pekee lililobaki nchini hapa lisilotutenganisha kisiasa. Utaifa wetu tunaweza tukaonyesha zaidi sasa kwenye michezo. Kwenye siasa hayo tuwaachie siasa, lakini nimeona wengi hapa, nimeona jamaa wa Chadema wote wanakumbatiana hapa. Sasa huo ndio Utanzania unaotaka. Tukiweza kufanya hivyo, tutakuwa wamoja hata katika kuzipa support timu zetu zinapokwenda kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa, kuzichangia, lakini sio tu wao kuzichangia, hata mimi mwenyewe na wajibu kwa upande wa serikali kuhakikisha kwamba na sisi tunaangalia hili swala kwa makini zaidi, uchangiaji wa hizi timu zetu, kwa sababu mafanikio hayaji bila kuwekeza.
Tangu umeteuliwa, kuna baadhi ya watu wanasema Dr. Mwakyembe kwenye mambo ya sheria amekamilika kabisa, masuala ya habari huwezi ukauliza chochote, una maswali. Lakini watu wanajiuliza uliza kwenye michezo, nasema huyu mzee atatusaidiaje?
Walitaka nicheze katika umri huu mpira?
Yani, wana wasiwasi kwamba labda hauna historia kwenye michezo.
Hapana, ni mimi nadhani asilimia kubwa wa Tanzania wote tumekuwa active sana katika umri wetu, lakini sasa unapozidi umri kusogea, huwezi kuanza kuvaa jezi na unatafuta namba hapa na utakuwa mwenda wazimu, lakini hili inaeleweka. Tutashirikiana. Mengi yanahitaji busara na mikakati ya kuweza kuboresha hii tasnia ya michezo katika nchi yetu. Kwanza nianze kwa kuipongeza sana timu yetu ya taifa kwa ushindi ambao tumeupata leo wa mabao 2-0. Nilipokuwa nakuja hapa niliwaambia pale chini, jamani, mimi niliacha kuja uwanja wa Taifa kwa ajili ya aibu ya kufungwa fungwa. Sasa naomba mnipe motisha ya kuja. Sasa wamenipa motisha, nimefurahi sana. Suala la Serengeti Boys ni swala ambalo tumeanza kulijadili leo kwa kina, nimelipata na tunaanza mkakati huo. Wenzangu wameanza muda kitambo, lakini nadhani mimi mwenyewe na wizara yangu tutailibeba kwa nguvu zetu zote kuanzia wiki ijayo. Tutawafahamisha kitu gani tunafanya. La msingi tu ni kwamba Watanzania wasitegemee mafanikio makubwa kwenye soka bila kuwekeza kwenye soka. Soka maandalizi yake yanahitaji pesa, na ndio ambao lazima tuipate ili Serengeti iweze tusio tu kwenda Afrika Magharibi, lakini vile vile tutinge kwenye fainali ya dunia ndi India mwezi Novemba mwaka huu, na mimi na uhakika tutafika huko. Na wakina Samatta nawaambia niliacha mimi kuja hapa uwanjani kwa ajili ya kufungwa fungwa. Unajua inaumiza sana moyo, lakini sasa kwanza Serengeti wametupa motisha sana ya kuja uwanjani, lakini vile vile matokeo kama haya ni motisha kubwa sasa ya kutufanya Watanzania wote hebu tu rally behind, tuende nyuma ya timu yetu, tuwasaidie vijana wetu kwanza kwa kuwashangilia kwa nguvu, lakini vile vile wanahitaji msaada sana. Hasa ukiangalia mchezo huu, vijana wetu wana vipaji vile tu vya kuzaliwa vya kucheza mpira, wana technique vile vile, lakini unaona wanachoka sana. Kuna kuchoka. Kwa hiyo bado tunahitaji kuwaimarisha sana kiafya, waweze kudunda sawa sawa. Lakini kwa kweli kwa ufundi, mimi nimeona ufundi mkubwa sana hapa, sikutegemea kwa timu ya taifa. Ufundi mzuri sana. Tena tungekuwa na bahati leo tungepiga hata bao 4 hapa. Nimeziona za wazi kabisa. Ndio niuliza sasa hivi ndilo ambalo leo hii timu ya maandalizi ya Serengeti pamoja na rais wa TFF wamenieleza ni mambo ambayo mimi jamani, siku yangu ya pili wameniomba kwamba wananifuata Dodoma, tunakaa chini kulijadili kwa undani. Mimi na uhakika mambo madogo madogo yasiyohitaji pesa kigeni, yasiyohitaji nguvu ya ziada kubwa sana, tutayatatua. Mimi na imani kubwa michezo Tanzania itaimarika, isiyo tu Tanzania ya historia kina Filbert Bayi, lakini iwe Tanzania ambayo imeimarika katika michezo ya riadha, michezo ya mpira na michezo mingine yote.